Mheshimiwa Rais anataka sera zinazokwenda mbele. Hata kama unakataza, lakini kwa nini ukataze? Lazima uwe na sababu. Maana pia tusiseme kwamba tuwe na sera zinazofungua alafu basi ukafungua kila kitu. Kubwa zaidi la msingi tuangalie, tuweke sera ambazo zinaelekeza nchi hii kukua. Sera ambazo zita attract ajira. Hata wenzetu hao, maana Mheshimiwa Rais amesema kwamba katika jambo la akili sio tu walio ndani ya serikali ndio wana akili. Wako wengine wana akili nyingi sana, tena hao wana akili nyingi kuliko hata ikiwezekana sisi wenyewe, wako kwenye taasisi na biashara binafsi. Mheshimiwa Rais amesema nao wana nafasi katika serikali yake. Sasa kama wana nafasi katika serikali yake, maana yake ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ya watu wale kuja na kutamani kuingia ndani ya serikali. Tukitengeneza mazingira mazuri, maana yake tunaitengeneza hii serikali. Tusipotengeneza mazingira mazuri, maana yake tunaharibu hii serikali. Sisi jukumu letu kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba nia ya Mheshimiwa Rais inafanikiwa. Na Mheshimiwa Rais ameweka wazi na nia yake, wala huhitaji kuwa na PhD kuielewa. Ni mtu ambaye unamuona kila siku akiamka anaifikiria Tanzania yake, anafikiria jinsi gani inakwenda mbele. Kwa hiyo mimi nikutakieni kila la heri, nikutakieni kazi njema. Kubwa ni kufamiliarize na nini ambacho kinafanyika katika idara zetu hizi.